Yes, bana, safari ya Young Africans kwenda kuifuata TP Englebert Mazembe pale nchini Kongo inaweza isiwe ni ya kwenda kucheza mchezo peke yake. Inaweza ikawa ni miongoni mwa safari ambayo itahusisha mazungumzo ya kina na MICKEY HARVEY OSSETE, kiungo mkabaji, kiungo wa ulinzi anayekipiga kwenye kikosi cha FC Lupopo ya nchini Kongo. Kiungo huyo wa ulinzi wa Saint Eloi Lupopo, Mick Osete General mwenye umri wa miaka 25 anahusishwa zaidi na vilabu baadhi ya vya Afrika Kusini, lakini pia kwa Young Africans ambao wao pia wanahusishwa kumhitaji nyota huyo kuja kuongeza eneo la kiungo katika safu ya kiungo cha ulinzi Young Africans ambapo anahudumu kiungo Khalid Aucho. Sasa Mick Harvey General Osete anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao watazungumzwa zaidi baada ya Young Africans kuondoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kumalizana na TP Englebert Mazembe. Wananchi, hiki ndio kikosi ambacho kitakwenda kuonesha matumaini na njia mpya kwa safari ya Young Africans kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, wakiwa tayari wamepoteza michezo miwili ya nyumbani na ugenini, na sasa wanakwenda kucheza dhidi ya kunguru weusi TP Englebert Mazembe ya pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hii ndiyo squad ama kikosi cha wachezaji ambao wamesafiri na Young Africans kuelekea Lubumbashi kwa ajili ya kupigana vita kali dhidi ya TP Englebert Mazembe kuhakikisha kwamba wanafufua matumaini yao. TP Mazembe ana alama moja na anataka kufufukia mbele ya Young Africans, lakini Yanga pia wanataka kufufuka mbele ya TP Englebert Mazembe. Magolikipa ni kama ifuatavyo: Djigui Diarra golikipa namba 1 Young Africans, Khomeini Abdalla na Abtwalib Msheli. Defenders Bakari Nondo Mwamnyeto captain, Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Yao Kouassi Attohoula, Nickson Kibabage, Kibwana Shomari na Shadrack Isaka Boka. Midfield yupo Khalid Aucho, Mudathir Abbas, Jonas Mkude, Duke Abuya, Maxi Nzengeli, Dennis Nkane, Salum Abubakar Shwaboy, Farid Mussa Maliki, Shekan Ibrahim Hamisi, Pacome Zouzoua, Profesa Waboli, Chama Clatous na Stephane Aziz Ki. Forward kwa maana ya safu ya shambuliaji atakuwa na wachezaji watatu: Kennedy Musonda, Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube. Hiyo ndio listi ya wachezaji wa Young Africans ambao wametua pale Kongo kwa ajili ya kufufua matumaini ya wanayanga, kwa ajili ya kufufua matumaini ya Watanzania wanaoitumainia Young Africans kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2024-2025. Tayari wako nyuma baada ya kupoteza michezo miwili. Msimu uliopita michezo miwili walikuwa wameshapoteza, mchezo wa tatu wakawa wamepata michezo mitatu wakawa wamepata alama mbili, na leo hii wanakwenda kutafuta mchezo wao wa tatu, na mchezo ambao kama watafanikiwa kupata alama tatu basi watakuwa wamepita alama ambazo walianza nazo msimu uliopita, lakini mwisho wa siku wakaqualify kwenda robo finali. Kila la heri kwa